Laana wewe. Wewe usivue za ndani utapata laana wewe.
Oya, sogea, oya. Oya. Sogea mwanangu. Sogea, sogea. Sogeni, sogeni basi.
Sasa waandishi wa habari, ndondo ndo imeanza sasa. Ndondo ndo imeanza. Sisi tumejitafuta na
Eh bana, vipi mwanangu?
Bana, inakuwa fresh.
Nani anaongea sasa hapa?
Hapa nitazungumza mimi alafu nitamwachia Kiti azungumze.
Eh bana, imekuwaje bwana? Mbona tunaona mnaoga uwanjani? Shida nini?
Tunaoga uwanjani, tunamtaka Paloma, tunamtaka Majengo sokoni, tunamtaka Ihumwa, Ihumwa, Ihumwa tunamtaka sana.
Sasa mnamtaka vipi?
Leo
Mnamtaka vipi Paloma, mnamtaka vipi Majengo wakati hawapo kwenye kundi lenu?
hao ndio watu wapo kwenye kundi letu.
Eh.
Yaani tuko sisi Machinga Complex, watoto wa mjini, wazee wa maokoto. Yaani unapotaja machinga umemgusa Mama Samia mwenyewe. Yaani sisi ndio watoto wake. Umenielewa mzee? Sisi ndio watoto wake. Sasa kwa utoto wake sisi hatuwezi kumwangusha. Mama atukumbuke kama alivyowakumbuka watu wa Dar es Salaam kwenye ndondo yao. Atukumbuke na sisi wa machinga wa Dodoma. Kiti.
Naam, naam, nataka nyama.
Kiti. Unataka nini? Unataka nyama? Unataka nyama? Tulia, tulia, tulia. Mimi kazi yangu nimemaliza. Namuacha msemaji wa timu.
Sasa si ungeongea naye Kiti, ongea naye Kiti.
Kiti, tulia. Unamtaka nani?
Nataka Paloma.
Unamtaka nani? Unamtaka Paloma?
Nataka Paloma.
Anakula ngapi leo?
Anakula 9.
Anakula 9.
Umetokea wapi?
Nimetokea Tanga.
Umetokea Tanga. Ukishammaliza Paloma unamtaka nani?
Namtaka Ihumwa.
Kaka, haya kiti. Unaweza ukamruhusu msemaji wa timu aseme kitu?
Nataka.
Unamtaka?
Yuko wapi msemaji?
Msemaji njoo.
Msemaji, tuambie bwana. Naona kama mnaitaka milioni 1 hivi ya kikundi cha ushangiliaji.
Ndio baba,
Mnajipangaje nyinyi kuhakikisha kwamba kikundi hiki kinakuwa kina mwendelezo? Mfungwe msifungwe?
Mpaka ninaporusha matangazo moja kwa moja, wewe mwenyewe umeona vibe la mashabiki ni kubwa sana, na ukizingatia na wenzetu ambao tayari walishatangulia katika mashindano. Kwa maana hiyo basi sisi tumejipanga nje ndani kuchukua mchezaji bora, golikipa bora, mashabiki bora na kulichukua kombe lenyewe.
Msemaji, mnakipiga na mmekuja na staili mpya ambayo hatujawahi kuiona kabisa ya kuoga uwanjani. Mtaalamu mmemtoa wapi huyu?
Mtaalamu moja kwa moja katokea Tanga.
Katokea Tanga. Anakula posho ya kiasi gani?
Mpaka tunaporusha matangazo hapa ameshamiliki kama milioni 2.5 hapa.
Ahadi yako sasa msemaji kwa mashabiki wa Machinga FC.
Iwe mvua iwe jua, leo moja kwa moja tutashinda ushindi wa kishindo kikubwa, na sio tu kwa mechi ya Paloma, hata mechi inayofuata ya wenzetu Majengo pia na Ihumwa. Naelekeza kwamba
Lakini msemaji, kuna michezo ya kirafiki mmecheza na mmepoteza. Tumeona mmecheza na watoto wa Fountain Gate waliwakanda.
Ni kweli watoto wa Fountain Gate walitufunga goli 1-0. Baada ya hapo mechi ya mwisho ambayo ndio mwisho wa pre-season tulishinda goli 7-0.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Eh bana, piga songi hilo tuondoke.
Baba wenye ndoto tumefika.
Oya nini hiyo? Oya, bana nini hiyo?
Acha kitambaa juu. Alafu ongea basi nini?
Mwanangu nini hiyo?
Oh, hichi kijiti cha babu mkali. Sahihi kabisa.
Kinamaanisha nini hicho?
Ayuta huwezi kuelewa babu.
Wataalamu sisi ndio tunaelewa hii mambo.
Hiyo ni antena huko juu.
Eh.
Antena.
Mnanasa mawimbi au nini?
Kikitoka hichi kafa mtu.
Kivipi? Hebu tufafanulie. Tufafanulie.
Tupe mkuu, tuambie mkuu.
Wao wameshaogopa hawaji.
Maelekezo.
Kingine. Sahihi kabisa.
Tawi ile.
Tawi ile. Sahihi kabisa.
Antena inasoma ladha zote za
Ngoja ngoja.